Tuko mkoani Ruvuma kufanya uzinduzi wa upimaji wa udongo kutambua afya ya virutubisho vilivyomo katika udongo ndani ya mkoa huu wa Ruvuma ambao una wilaya 5. Katika zoezi hili tutafanikisha kutambua mambo makuu yafuatayo. Moja, tutatambua viinilishe, yaani virutubisho vilivyopo katika udongo na manufaa yake katika mazao mbalimbali yanayolimwa ndani ya mkoa wa Ruvuma. Lakini la pili, tutambua uwepo wa ustawi mazao mbalimbali katika maeneo haya. Yote haya yanaenda sambamba na utambuzi wa afya ya udongo na kujua suitability, ni mazao gani yatastawi katika baadhi ya maeneo ambayo huenda yamesahaulika au yanalimwa lakini tija yake inashindwa kufanyika vizuri. Lakini kupitia zoezi hili tutatoa mapendekezo stahiki ya mazao gani katika kanda mbalimbali za ekolojia ndani ya mkoa wa Ruvuma yaweze kulimwa, yatakayoweza kusaidia kampuni za mbolea, wazalishaji wa mbolea waweze kutumia utafiti huu wa upimaji wa virutubisho na kutambua ni aina zipi za mbolea zitakazofaa katika mkoa wa Ruvuma kwa mazao mbalimbali ya mkoa huu. Katika upimaji huu tunatumia njia kuu mbili za kisasa. Njia ya kwanza ni njia ya mionzi ambayo inakava eneo kubwa zaidi ya 80% ya sampuli za udongo. Lakini njia ya pili ni njia ya kimaabara, maabara ambayo inaitwa wet chemist, maabara ambayo tumeizoea. Hii inachukua jumla ya 20% ya jumla ya sampo zote ambazo zitafanywa kazi. Na nini kinaenda kufanyika? Kinachoenda kufanyika ni utambuzi wa virutubisho vyote vya msingi ndani ya udongo na kutolea mapendekezo stahiki kwa maana ya mbolea ili tuweze kuzalisha kwa tija.
Yatawafikia wananchi wote wanaojishughulisha na kilimo katika maeneo haya, kwa sababu utaratibu ambao tutautumia katika huu mradi ni utaratibu ambao unaenda kuhusisha zile kanda zote za uzalishaji katika halmashauri zote zilizopo katika hii mikoa sita ambayo nimeitaja. Mradi una manufaa ya moja kwa moja kwa mkulima, kwa sababu tunafahamu asilimia kubwa ya Watanzania ni wakulima na taifa letu linategemea kipato kutoka na shughuli za kilimo, na wakulima wakiweza kuzingatia taratibu zile ambazo sisi tutawapatia kutokana na matokeo ya vipimo vya udongo ambavyo tutavipata kutoka maabara, wataweza kufahamu sasa ni aina gani ya mbolea waitumie, watumie kwa utaratibu gani, na hii itapelekea wao kupata mavuno makubwa zaidi.
Mashamba yakikosa rutuba, yaani ina maana kwamba vile viini lishe vile zile elements zisipokuwepo kwenye udongo, yaani mkulima asipoweka asiporudishia hizo nutrients, maana yake ni kwamba hata mimea itakosa hizo nutrients itakosa, na hata binadamu sasa atakapokula yale mazao naye atakuwa na upungufu wa hivyo vitu. Na sasa akipata upungufu ndio matatizo sasa ambayo yanaanza kama udumavu na kadhalika na kadhalika. Sasa TARI Uyole tumejipanga vilivyo kuhakikisha kwamba zoezi hili linafanyika. Tumejipanga kwa kuwa na wataalamu waliobobea katika hiyo sekta ya upimaji udongo.
Wakulima watatumia mbolea kulingana na mahitaji ya zao na afya ya udongo eneo lao. Sasa hiyo inakuja ni kwamba itamuongezea kipato. Sasa hivi hali ilivyo, mkulima anatumia mbolea kulingana na maelekezo sahihi ya bwana shamba, bibi shamba, lakini apate mazao aliyokusudia, kwa sababu ametumia mbolea ambayo haitibu mapungufu ya udongo wake pale ulivyo, ya rutuba yake, na pia haikubaliani na mahitaji ya zao husika. Kwa hiyo faida ya tatu ya zoezi hili ni kwamba huko ndiko tunakoendelea. Sasa hivi ukitoa ripoti kwa wawekezaji, mimi mkoa wangu wa Ruvuma nina eneo la hekta 8,000 zinafaa kwa kilimo. Swali la kwanza atakuuliza vipi kuhusu afya ya udongo? Huko ndo tunakoelekea. Kwa hiyo ni zoezi muhimu na tunafanya hivi bure katika kusaidia wakulima wa Tanzania.
Pamoja na wataalamu, Lakini na wadau wengine wote wa kilimo waliopo katika wilaya na halmashauri zetu kushiriki kikamilifu katika zoezi hili muhimu la upimaji wa afya ya udongo. Ni lazima ubainishaji huu ufanyike kwa halmashauri. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mtasimamia halmashauri hizo kwenye wilaya, mtaconsolidate sasa kupitia wataalamu wenu wa kilimo, lakini na ushauri wa wataalamu wa upimaji, tupate vijiji vile 100 ambavyo ni actual representation ya ikolojia ya mazao yetu. Matokeo yatakapotoka ya upimaji yatakwenda kutumika moja kwa moja, kwa sababu tuna uwakilishi mpana zaidi. Mkasukume watendaji, wakurugenzi, mkalifanya vizuri sana hili zoezi, tupate a representative sample inayotosha kutupa kweli picha ya kutoingia tena gharama kubwa ya upimaji kwa sababu ya lack of representativeness ya sampuli ambayo tumeitoa kwa vijiji 100.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.